Kama tungefanikiwa kujua thamani na heshima ya Mungu aliyotupatia sisi kuwa wanaye wa kike na wa kiume, basi tabia hizi zisingeinuka kwenye maisha yetu. Tusingerudi tena dhambini na kujichafua, tungetunza na kuishi maisha matakatifu. Ukiona unasisitizwa kwenye madhabahu unayoabudu, unasisitizwa kwa nguvu kubwa kuhusu habari ya utakatifu, ujue mahali unapoabudu pana usalama, pana Mungu wa kweli. Identity ya kwanza ya kutambua mahali unapoabudu pana Mungu wa kweli ni kufundishwa swala la utakatifu na kukemewa kwa dhambi. Kama kuhani ambaye Bwana atakupa, atakuwa na michezo sana kwenye eneo la dhambi. Atakuwa na michezo sana kwenye eneo la dhambi. Usifikiri ya kwamba ana upendo. Hana upendo huyo. Anakupenda yamkini kwa sababu ya vitu ulivyokuwa navyo umpe, lakini apendi roho yako na akuwazii mema. Anataka mwisho wako uwe wa majuto. Kinachovuta mapepo kuingia kwa wingi kwenye maisha ya watu ni maisha ya dhambi. Sasa watumishi wengi wanaojua wamekuja kufanya biashara, hasa kwenye huduma ya maombi na maombezi, hawadili kufundisha kiwango cha utakatifu kwenye maisha ya waumini, maana wanajua huyu muumini atakapokuwa mtakatifu kwa kiwango kikubwa, kuna wakati atakuwa na uwezo wa kujisimamia yeye mwenyewe kwa habari ya Mungu wake, atakuwa na uwezo wa kuomba mwenyewe. Na ndicho kitu ambacho Bwana anahitaji tufikie kiwango hicho. Anasema katika zile huduma tano, anasema lengo ni kuwakamilisha watakatifu. Anasema ili kazi ya huduma itendeke. Anasema ili tusio watoto wachanga tukitupwa huku na huko na kuchukuliwa na kila elimu ya upepo kwa hila za watu. Anasema bali tuifikirie kweli kila ambacho anakitaka Mungu kwenye maisha yako, ufikie kiwango cha kuondoka kuwa mtoto mchanga. Na sifa ya mtoto mchanga ni kurudia kuchezea uchafu ambao aliuacha jana. Mtoto mchanga aliacha kuchezea matope, alafu ghafla unamwona tena anarudi, bado akili yake haijakuwa. Unavyomuhamisha pale kwenye matope, ukimwacha peke yake anarudi tena kuchezea udongo. Ndivyo akili ya mtoto mchanga inavyoonyeshwa kwa Mkristo. Anarudi tena, anarudi tena kwenye dhambi. Katika kitabu cha Warumi sura ya 6 anasema tutende dhambi kwa sababu neema ipo. Anasema rasha, sisi tulioifilia dhambi tutarudije tena kutenda dhambi? Kurudi tena kutenda dhambi na huku unajifariji ya kwamba wewe ni Mkristo unakuja kanisani, ni sawa na kutapika matapishi yako na kurudia tena kula. Kurudi kutenda dhambi na huku wewe unasema kwamba ni Mkristo. Nataka nikwambie kwamba ni sawa umechukua, umeenda chooni, umejisaidia kinyesi, alafu kile kinyesi ulichojisaidia unachukua unakula tena. Dhambi ni mbaya, rafiki yangu. Dhambi ni mbaya, mwanangu. Dhambi ni mbaya, mpendwa wangu. Dhambi inaondoa kibali chako mbele za Mungu. Isaya 59 anasema sikio lake si zito lishindwe kusikia, wala mkono wake si mfupi ushindwe kuokoa, bali maovu yenu yamewafarakanisha na mimi Mungu, wala sitaki kusikia. Pendwa wangu, Mungu anahitaji kukurejeshea miaka yako iliyoliwa na palale na tunutu na nzige na madumadu. Anachohitaji, rudi kwa Bwana na usitamani kurudi tena dhambini. Unaweza ukawa unaenda kanisani lakini moyo wako uko duniani. Na kama moyo wako uko duniani, kuna ishara zitaonekana. Hautakuwa na moyo wa kumpenda Mungu. Hautakuwa unamthamini Mungu. Hautaona umuhimu wa kuishi maisha matakatifu. Utaona kuna umuhimu tu wa kuhubiri kama ninavyohubiri mimi. Tutaanza kujivunia vipawa vyetu ya kwamba mimi najua kuhubiri, najua kuimba, najua kupiga mziki, najua kutoa. Tunaanza kujivunia hivyo, lakini tumesahau kitu cha kwanza kinachoitwa utakatifu. Hakuna hata mmoja atakayemuona Bwana asipokuwa na huo. Rita ya masatusha baradia. Kitu cha pili ambacho kitakuonyesha ya kwamba humshukuru Mungu akikupa madhabahu ya aina hii. Kitu cha pili, madhabahu ambayo inakujenga uwezo wako wa kiroho. Ukiona ya kwamba mahali unapoabudu mtumishi wa Mungu hana muda wa kukufundisha kuhusu habari ya kuwa imara rohoni. Yaani hata kama usipokuwa makini kwenye mambo ya kiroho, yeye anasema tu hamna shida. Ili mradi tu wewe uonekane Jumapili kanisani, ili mradi tu, ili mradi tu, ili mradi tu usimame utoe michango, ili mradi tu. Ukiona anakuambia hivyo, yani akukeep busy kukujenga na kukupa uimara wa mambo ya kiroho, kukufundisha neno, kukuhimiza kwenye maombi, kukuhimiza kwenye ibada, kukuambia kwamba tufunge na kuomba, hana muda wa kukufundisha kuhusu msingi imara wa rohoni. Nataka nikuambie ukweli usiopingika. Nataka nikuambie ukweli usiopingika. Hapo sio mahali ambapo utafikiri utafika kwenye hatua njema. Kuna madhabahu ambazo watu wanaabudu, pana kila kitu, pana watu wengi, pana vitu kama ni vyombo vya mziki viko vingi, pana kila kitu, pana jengo zuri, lakini wanaoabudu humo, yani wanafunzi wa Yesu humo, hawaonyeshwi kuhusu habari ya kwamba wao ni mali ya Mungu. Wanatazamishwa kwamba wao ni mali ya mchungaji. Wanatazamishwa kwamba wao ni mali ya dini yao. Ndio maana kuna watu wana uwezo mkubwa wa kufundisha watu waielewe dini yao kuliko watu kumjua Mungu. Neno la Bwana linasema katika kitabu kile cha Danieli sura 11 mstari wa 32b, watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Daudi anamwambia Sulemani mwanae, anamwambia Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, shikamana naye, mtumikie. Kwa nini Daudi anajaribu kumwambia mwanae Sulemani hivi? Anajua ya kwamba alipofika yeye ni kwa sababu alishikamana na Mungu. Ibrahimu pamoja na kuwa ana nguvu kubwa ya uchumi, ni tajiri, anajua kwamba mi utajiri wangu nimeinuliwa na Bwana. Hapa hakuna kafara ya mwanadamu, hapa ni Mungu mwenyewe. Anajitahidi kuweka urithi kwa watoto wake, mpaka Mungu mwenyewe anasema sitaweza kumficha neno lolote Ibrahimu, kwa sababu atawaamuru watoto wake waishike sheria ya Bwana, waishike njia ya Bwana. Kama anafikia kiwango hicho cha kuamuru watoto wake waishike sheria ya Bwana, anajua kabisa ya kwamba msingi sio fedha ambazo nitawapa. Msingi mkuu wa usalama wa maisha yao sio elimu tu ya darasani. Kuna wengine walisoma mpaka wakapata ma PhD, lakini leo hii ni mateja kwa sababu Mungu hayuko upande wao.
Kuna mwingine alienda mpaka akasoma chuo kikuu, alivyorudi akamwambia mama yake kwamba mama, mimi nimepata ujauzito nikiwa kule chuoni, kwa hiyo nitapambana pambana nitazaa. Kwa hiyo alicholeta kutoka chuoni alileta mimba aliyopewa. Kwa nini? Mungu hakuwa pamoja na yeye na kujengewa msingi imara wa kiroho wa kumjua Mungu. Naomba unielewe mtoto wa Mungu, baraka za Mungu zimejengwa katika msingi wa kiroho. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaanza kuona hivi vitu vyote vinahitaji msingi wa kiroho. Aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hiyo ni Efeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Ni muhimu sana. Kama msingi wako wa kiroho umeharibika, uwe na uhakika. Unaweza ukawa ni mpambanaji, unafanya biashara, lakini nataka nikuambie hivi, wachawi watakuja kukuataki kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu hauna uimara wowote rohoni. Hauna uimara wowote rohoni. Hauna uimara wowote.